Kwa nini usipewe milioni 100, milioni 20? Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ni mwadilifu kwa sababu amekukosesha wewe, na ni mwadilifu kwa sababu amempa yule. Kuna sababu. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Kumbuka maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambia usihadaike na yule kupewa mapesa, usihadaike kwa yule kupewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapeana muhula, anapeana muda kwa yule dhalim, kwa kila mwenye kudhulumu. Dhulma si kwa sababu ya kumdhulumu mtu, kumnyang'anya haki yake, lakini hata kuidhulumu nafsi yako na kudhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhulumu haki yako ni namna gani? Kuidhulumu haki yako ni kwamba hufanyi yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba nayo ufanye. Huswali, hufanyi ibada, umeidhulumu nafsi yako. Sasa kila ukiendelea kuidhulumu nafsi yako kwa sababu ya kufanya maasiya, kwa sababu ya kufanya mabaya, kwa sababu ya kufanya machafu, basi Mwenyezi Mungu kama vile Mtume alituambia, la yumli lidhalim, anakupatia time tu, anakupatia muda. Anakuambia endelea tu mja wangu, lakini hata idha akhadhahu lam yuflituhu, akikukamata Mwenyezi Mungu siku hiyo haushopoki tena. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ana sifa ya uadilifu kwa yule anayempatia, ana sifa ya uadilifu hata kwa yule ambaye kwamba hakupewa. Mwenyezi Mungu amemwekea mahali. Unaweza kuwa hujapewa hapa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amekuwekea siku ya akhira. Kuna watu hawakupewa katika dunia, lakini wanaanza kupewa saa ile wanachukuliwa roho yake. Wewe ukiangalia yule ambao kwamba aliopewa katika dunia mamilioni na madunia akakusanyiwa, sasa angalia siku ile Mwenyezi Mungu anamkamata, anamwambia huu ndio mwisho wako wa dunia, lazima utoke duniani. Angalia vile Mwenyezi Mungu anavyomtoa katika dunia. Na muangalia yule ambaye kwamba hakupewa katika dunia, sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumpatia. Nilikuwa nimekunyima huko, sasa naanza kukupatia. Anaanza kumpatia wakati wa kumtoa roho. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Unaambiwa haya, toka katika dunia pole pole, huku unasikia raha, unakuwa mwepesi, roho yako inatolewa kwa wepesi, kwa utulivu, kwa upole. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anaanza kukupatia. Mwenyezi Mungu hapendi dhulma, ndugu zangu wasikilizaji, yeye ni mwadilifu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeharamisha dhulma kwa dhati yangu, waja'altuhu muharraman bainakum, na nikaifanya dhulma ni haramu kwenu nyinyi. Fala tadhalamu, msidhulumiane, usidhulumu nafsi yako wala usimdhulumu mwenzako. Usimdhulumu mwenzako kwa kumpokonya haki yake. Leo tunakuwa na tabia ya kupokonyana. Utakuta ndugu kwa ndugu wanadhulumiana kwa sababu ya mali, mali ya wazazi ambao kwamba walikuwa na mbio kuichuma mali kama ile, walikuwa hawalali. Nyinyi ndugu sasa mumeachiwa mali na mzazi, mumekuwa munadhulumiana. Yule anapewa kile kwa kufichwa, yule anafanywa vile. Sasa ni kwa nini munadhulumiana? Dhulma kama ile itakuja kuwamaliza, kwa sababu dhulumatun yauma alqiyama. Msidhulumiane, dhulma ni kitu kibaya. Na dhulma si lazima kumdhulumu useme vibaya ni kumdhulumu Muislamu, lakini hata siko Muislamu, hata nimpige na frao mimi. Hata asiyekuwa Muislamu hufai kumdhulumu. Sifa ya aina yoyote ya dhulma, hata kwa yule unayemdhulumu si Muislamu, hufai kumdhulumu. Lazima ukuwe mwadilifu hata kwa si kwa Muislamu. Usimdhulumu mtu haki yake, usimdhulumu mtu cheo chake, ukamtilia fitna, ukasema ngoja basi mimi leo nitapambana naye mpaka nitamng'oa katika kile kiti. Unamdhulumu mwenzako na siku Mwenyezi Mungu atakukamata. Usimdhulumu mkeo, ndugu yangu msikilizaji. Leo utakuta watu wengi wanafanya dhulma ndani ya ndoa, wanafanya dhulma ndani ya ndoa.
Mke anamdhulumu mume na mume anamdhulumu mke. Dhulma katika ndoa ziko nyingi. Imma ni huyu mke kumkhini mumewe kwa sababu ya kutembea nje, kwa sababu ya kwenda na mwanamume mwingine, na mume naye anamdhulumu mke kwa sababu ya kwenda na mwanamke mwingine ambaye si halali yake. Hiyo pia ni dhulma. Msidhulumu watoto wenu. Watoto msiwadhulumu katika taalimu, katika kuwafundisha, katika kuwalea, katika kuwaweka vizuri. Msiwadhulumu watoto, wapeni haki zao sawasawa. Usimuonee huyu mtoto, huyu ndiyo kitinda mimba, ni roho yangu, kwa hivyo yeye atapewa kingi, wengine watanyimwa. La, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia i'dilu baina auladikum fil atiya, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu wakati mkipeana. Ikiwa unapeana ni zawadi, watoto wote wapewe sawasawa. Hata kwa yule ambaye kwamba ni roho yako pia mpe sawasawa na wengine, sababu wote ni watoto wako. Usiwadhulumu kwa mafundisho, kwa taalimu, katika kuwafundisha, usiwadhulumu katika malezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja tamko la dhulma hasatan katika hii miezi ambayo kwamba ni ya hishma, miezi mitakatifu, alipotwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na mwanzo wa mwezi ambao tunakuwa nao katika miezi hiyo mitakatifu, tumeona tumekaribia mwezi wa Rajab. Mwezi huu ambao kwamba ni katika miezi mitakatifu, tunafaa kufanya mazuri, kama ni kufunga, kama ni kutoa sadaka, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku ya Rajab na mwezi wa Shaabani, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mada ni kujiandaa na mwezi wa Rajab. Tutaenda mapumziko kwa dakika moja, then turejee na maswali.
Mwezi wa Shaabani na atufikishe.
Hutokuta madrasa bali anta waliyuha wa maulaha, wewe ndiye ambaye unaiendesha hii nafsi na wewe ndiye ambaye unasimamia mambo ya nafsi yangu. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah ambaye unazigeuza geuza nyoyo za waja, upe thabati moyo wangu katika dini yako. Hizi ni dua za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamuomba Allah ampe thabati, anamuomba Allah azza wa jalla aitakase nafsi yake awe mwema zaidi na zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awamu ya pili na mwisho, kipindi ni kujiandaa na mada ni kujiandaa na mwezi wa Rajab. Na mwaweza piga simu au kutuma SMS kupitia nambari 0727444454 au 0738648881. Naona swali la kwanza shatumwa al ustadh.
Naam, Sheikh.
Naam. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, napongeza kipindi. Nikiuliza ni nini umaalumu wa mwezi wa Rajab?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwezi wa Rajab kwanza katika umaalumu wake ni mwezi mtakatifu, ni katika jumla ya miezi mitakatifu, Na tumefundishwa katika kufanya mambo mazuri kama nilivyotanguliza katika mazungumzo yangu ya kwanza, na kujiepusha na mambo mabaya, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu kila mazuri akukurubishie katika mwezi wa Rajab.
Naam. Naam.
Na kuna mengi ambayo kitarikh yanatuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis kwenda mbinguni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Salam.